Leo nataka nielekeze kitu kimoja hivi ambacho kinatokea mara nyingi sana kwenye simu na ni kitu ambacho cha kawaida sana ambacho kila siku huwaga vinatokea kuhusiana na simu. So tatizo lenyewe ni kwamba mtu unataka upige simu, unatumia simu yako ni line mbili. Sasa unataka upige bwana, una line mfano labda ya Tigo na Voda ama Halotel. Kwa hiyo unataka umpigie mtu. Kwa mfano mimi hapa nataka nimpigie huyu hapa anaitwa Blaza Movie, ndani nimpigie. So nikiminya hapo, nikipiga inaenda inajipiga moja kwa moja. Kwa mfano hapa nimepiga hapa imeenda imejipiga moja kwa moja via kwenye nini? Kwenye via Airtel moja kwa moja. Lakini mimi pia lakini humu ndani na line ya Voda. Kwa na mimi choice yangu ndani nipige kwenye line ya Voda, lakini nikipiga itajipeleka moja kwa moja kwenye, inapiga moja kwa moja kwenye Airtel kama hivyo. So ni kitu simple sana ambacho unatakiwa ufanye ili kubadilisha hili tatizo. So unataka kukifanya hapo ni kwamba unaenda kwenye setting moja kwa moja kwenye setting, ambapo hapa setting hapa sioni, lakini pia setting unaweza kuipata huku juu. Unaingia setting hapa kwenye simu. Ukishaingia setting, unaingia sehemu hii hapa imeandikwa sim card. Unaingia sim card, unaingia unaminya sim card. Alafu ukishaingia hapo kwenye sim card, unaingia kwenye sehemu hapa imeandikwa calls. Kwa hiyo kwenye calls, ukiminya hapo calls inakuletea hapa choice kama kuna Voda alafu kuna Airtel. So kama unataka useti line yako iwe inapiga tu kwenye, iwe inapiga, kama unataka useti line yako iwe inapiga kwenye Voda, kwa utachagua Vodacom hapa. Lakini watu wengi sana tunapenda kuweka hii sehemu ya ask every time, kwamba ukitaka kupiga simu yako ikupe choice ya kuchagua upige mtandao gani, kwamba sasa pale tumechagua ask every time kwamba kila unataka kupiga simu yako ikuulize, labda kwa mfano hapa ndani nimpigie hapa mtu fulani, labda hapa Pi brother nimpigie. Kwa hiyo nikiminya hapa call iniulize kitu kama chama nipige upande wa Voda ama upande wa Airtel. Hivyo kwa hapo ndo watu wengi tunapenda sana kuweka kitu kama hichi hapa. So step kama vile umeiona, lakini pia chengine ambacho ni kitu kile kile, kwa mfano upo upande wa data, unataka useti line, unataka useti line. Kwa mfano hapa, nimeelekeza hichi hapa kitu, lakini pia ndani kezi na kitu hichi hapa cha kwenye upande wa cell data kwamba hapa umeweka MB zako kwenye line ya Voda, lakini ukifungua kujuu upande wa data inakupeleka kwenye Airtel. Kwa setting ni ile ile kwamba kuja huku unachagua line ambayo umeweka data ama umeweka MB zako, kwa unachagua ndio utafungua data zako pale juu. Lakini pia hata kwenye SMS ni hivyo hivyo, kama una SMS upande wa kwenye Voda, huku pia utachagua kwamba message zako zote zinaenda kwenye Voda ama kwenye Airtel ama kwenye Halotel. Ndio kitu kama hicho hapo, simple kitu kama hicho hapo. Kwa mimi jina langu naitwa kama kawaida ni Kenny Ali.